Ndugu zangu, nimekuja kwa sababu moja tu ya tukio lililotokea la mbunge wa Monduli kujiuzulu. Ni jambo la hovyo sana, limeniudhi sana, limenikasirisha sana. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwepo nyinyi uwanja wa barafu tulipokuwa tuna mnadi, haikuwa haki yake, ilikuwa haki ya Namelok, lakini tukafunga macho tukampa yeye. Miaka miwili na nusu baadaye anabwaga manyanga kubwa sana. Tena siku hiyo nikawa nimepata habari atafanya kazi hiyo, nikampigia simu nikamwambia, na habari unakwenda kuaga chama chetu leo. Akasema hapana mzee, hapana mzee. Nikamwambia ninajua, na hapo huko njiani. Akajitia aniambii, lakini akaenda akafanya. Sasa meya wa Arusha ameeleza vizuri sana, utaalamu wake ule mimi sinao, lakini mimi nasema mambo mawili. Kinachoniuzi sio kuondoka kwake, kinachoniuzi ni sababu za kuondoka zake anazosema. Anasema eti Monduli hakuna maendeleo, anasema eti Monduli hakuna demokrasia, anasema eti hatuna maendeleo ya kuonekana kwa watu. Nataka kumwambia huko ni kukiri, kama alivyosema mstahiki meya, ameshindwa kuvaa viatu vyangu. Nampa challenge aniambie wilaya yote iliyotekeleza mambo yake vizuri kama Monduli. Aniambie. Njelo jange ngana. Njelo tegwas, tuambizane. Leo tuna barabara mpaka Makueni, mpaka Mto wa Mbu. Si tunayo? Ndugu zangu niwaambieni, wakati naingia ubunge wa Monduli ilikuwa kutoka Makueni mpaka Mto wa Mbu unalala njiani. Barabara ilikuwa haikaliki. Yuko Marekani mmoja mtalii alitupeleka mahakamani, aliumia mgongo wake. Na mimi naumwa mgongo siku hizi nitapeleka mahakamani nani? Akapeleka serikali ya Tanzania mahakamani. Tulikuwa tunazuiwa kujenga hii barabara nikisema kana tutaharibu hali ya mazingira Ngorongoro. Ikawa mapambano mpaka Umoja wa Mataifa kutetea barabara. Barabara leo tunayo hatunayo? Tunayo hatunayo? Watu wakiingia Monduli wanashangaa, lami mpaka uvunguni bwana. Mungu atupe nini? Lakini la pili, tumefanya jambo la elimu, nilisema ni la msingi. Kwangu mimi ni priority number 1. Tuna elimu Monduli ya kutosha. Wakati wanahangaika kujenga shule za bweni, tushamaliza Monduli. Tunazo hatunazo? Shule hatunazo, tunazo. Sasa anayetuambia hakuna maendeleo Monduli anaota, si ndio? La tatu, wanasema hivi tumejenga hospitali, tumetoa wapi pesa? Hivi mbunge mwenye akili atauliza mbunge mwenzake ametoa wapi pesa? Ana akili kweli? Ndio mama ni mtoto mchanga, hakuwa riziki, tuachane naye. Maana nimejenga hospitali ya Monduli, hatukuwa na hospitali toka Mjerumani. Leo tuna hospitali ya kisasa na mpya, tunajivunia. La mwisho nisemee habari ya maji. Aliniuzi sana aliposema habari ya maji. Niwapeni historia kidogo. Marehemu Sokoine alitafuta maji kutumia nchi tatu, Wajerumani, wa Japan na Wabelgiji. Akakosa. Nilipoingia madarakani nikajaribu hivyo hivyo, tukakosa. Siku moja kwenye mkutano wa hadhara Monduli wakaniuliza, maji unaleta lini? Swali liniumiza sana hili. Maana naingia madarakani niliahidi maji Leken na Monduli. Leken nikapata Mjapani akanisaidia akaita satu. Ya Monduli nikawa sina jawabu. Nikamwambia yule mzee, natamani niwe kama Simon kwenye Biblia. Mnamkumbuka Simon? Ambaye alikuwa anangojea Bwana Yesu kuja kuzaliwa. Alipozaliwa akasema, Bwana ikikupendeza sasa ichukue nafsi yangu. Mnakumbuka hiyo? Hawa msomi Biblia. Nikamwambia na mimi ikifika ipo natamani hivyo. Asubuhi wakanijia wazee wakaniambia, hapana, usiseme maneno haya, acha. Ukiwa na maji usio na maji wewe ni mbunge wetu.
Lakini jambo lilisukuma sana. Bahati nzuri nikachaguliwa kwa waziri wa maji. Nikasema ng'ombe hapa hapa. Wakaja wa Ethiopia kwenye ADB. Wakafanya study. Wakasema maji yanawezekana Monduli lakini bila mifugo. Mkopo wenu unaweza kugharamia mifugo peke yake, watu peke yake. Ukitaka wagharamia na binadamu na wanyama itabidi kibali cha rais. Wakati ule Rais Mkapa. Nikamfuata nyumbani kwake usiku. Maana wale wataalamu walikuwa wanaondoka asubuhi yake. Nikamwambia mzee, mimi nina shida kubwa ya maji. ADB wananiambia wataweza kunipa maji hayo kama ukitoa kibali. Akaniambia bring the pen there. Akaweka saini yake Bi Mkapa, kwish. Tumepata maji ya kutosha. Tuna maji ya kutosha mpaka 2050. Tena tukasema waheshimiwa wa Magharibi, Arusha Magharibi, tukawekeni na nyie valve moja mchukue bure. Engelee hivyo. Tukawapeni bure. Leo tuna maji ya kutosha mpaka 2050. Anasema eti hakuna maendeleo Monduli. Ujinga huyu. Ni ujinga wa hali ya juu sana. Sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu, ametusaidia sana. Ametuonyesha ni mtu ambaye hafai. Lakini la mwisho, eti wanasema, na mbunge mmoja wa Geita akasema hapa Mtwambo, akasema Lowassa ndiye ametutuma tutangulie Ikulu, anakuja. Waongo wakubwa hao. Wanataka kunigombanisha na rais bure. Mimi sitaki ugomvi na rais bwana, sitaki ugomvi. Mambo yangu ya kura zangu waliniibia, Mungu anajua. Lakini kunisingizia kwamba nimewatuma wakachukua Ikulu ya watu. Kwa hiyo kama nataka sina miguu yangu. Watu wa hovyo sana. Wale jambo lao kubwa niwaambie ni siri. Kalanga alikopa hela shilingi milioni 600. Akaenda akanunua ng'ombe wakafa. Akabaki na mkopo mkubwa sana unamsumbua. Akaenda kuomba pesa huko Ikulu. Sio Ikulu, mahali fulani, sitaji jina. Akaambiwa utafanyaje mkopo? Wewe tunaweza kukusamea mkopo, wewe utafanya nini? Akasema mimi nitajiuzulu ubunge. Alafu mnipe Lowassa achukue, alafu mnipe ukuu wa wilaya. Sasa wewe unatafuta ukuu wa wilaya, usitafute migongo ya wengine. Acha kutumia migongo ya wengine. Amepata mkopo huo, ameshindwa kuulipa. Akaenda kutusaliti ili apewe mkopo. Kwa hiyo hana hoja. Hoja ni mkopo ambao anashindwa kuulipa. Na ameshindwa kulipa kwa sababu amepeleka kwenye kilimo ikaanguka, akaenda kula starehe. Starehe. Kuna yeye anapenda sana kwenda baa fulani pale Arusha. Mstahiki inaitwa nini ile baba? Milestone. Hela Milestone ndio inamsumbua, anakuja kutuvuruga hapa. Tumpuuze kwa kejeli inayopaswa. Sasa nawaomba, Kalanga akipata kura hapa mtakuwa mmeniaibisha. Mimi mtu wangu hapa, mtoto wa nyumbani bwana. Najua mnanipenda. Mmenipa kura miaka yote. Labda niwaambie wageni wetu hapa walikuwa wananipiga block vote 9600. Block vote 9600. Anayenifuatia kura mbili. Mliniamini na mimi niliwaamini. Na wapenda na nyinyi mnanipenda, si ndio? Sasa naombeni kazi moja tu, asipate kura huyu jamaa. Wako wanaosema utaibiwa. Tupige nyingi kiasi ambacho wakiiba wanashindwa. Lakini tumemleta mtaalamu hapa. Amewasalimuni Chizi. Niko naye ofisini kwangu. Tunataka achague wa Morani. Ana tikita. Lo manai na kwenye vituo vya kupiga kura. Nasema kushoto hivi.